Hiyo nyumba ni ya nani?
Si ni hao wawili ndio wametengeneza.
Okay, na nikuulize wewe kama mzazi, kutoka kwako mpaka police station dakika ngapi na ni mbali aje?
Eh. Hapa kwangu ni hapa tu River Bank.
Na police station ni mbali kwenye kuna askari?
Hapana, si mbali.
Kuna pikipiki ama gari unaweza pata hapo karibu na kwako uende kwa askari?
Hapa kuna wakora hapa, sinakaa karibu na Ragati. Eh.
So uko na mtu wa pikipiki unajua namba yake anaweza kuja kukuchukua?
Kuru,
Nyinyi mko wapi?
Kuru,
Nyinyi mko wapi?
Ako Nairobi.
wacha afanye hivi,
Mko Karatina?
Ah, tuko mbali kidogo. Sema DCI.
Ah, ako Nairobi.
Eh?
afanye hivi,
Eh.
apige 99,
Tempia 99.
apeane hilo, apeane location ya hapo,
Hata huyu mama fai kupiga 99, huyu msichana apige 99 huyu hapo hapo.
atapewa askari. Ndio nasema msichana ndio atapiga 99.
Aha. Aha.
Akipiga 99 apeane nini hiyo report, askari watakuja mpaka hapo.
Ati?
Nasema
Eh.
atapiga simu ya emergency,
Eh.
askari watakuja hapo.
Atakuja. Kwani ako kwa nyumba yeye mwenyewe?
999.
Niko nje, siko kwa nyumba mam.
Mko na askari huko?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Makaikite ku.
Sawa.
Ni sawa mami eh?
Sawa sawa, nĩngũcokia ngatho.
Na niyo no ndoga magana macu matatu akwa nagauma thaa ici. Koguo I'm saying I can send 300 bob to her for her to leave now. That's what I'm saying.
Niĩ ndĩ
Can you ask the mother, nani mama Wairimu?
ĩyo.
Yes.
Tunataka huyu achukue mtoto aje na mtoto, sawa?
Aha, aha.
Akuja na mtoto tumsaidie akiwa hapo.
Huyo mwanaume akikatalia mtoto tunapigia askari mwenye ako karibu na yeye hapo aende kwa hiyo nyumba.
Yes.
Sawa.
Yes, that's what we're gonna do.
Tunaelewana?
Wairimu ako wapi sasa?
Ashafunga milango na kufuli.
Wairimu,
Ashafunga.
Eh?
Niko nje.
mimi nakusaidia
Ako kĩ?
Niko nje, ashafunga.
Ate?
na mtoto ako wapi?
Elimu, sikiliza elimu.
Eh?
Japo kuna majirani.
Iba.
Ah, hapa wenye wako ni mother in law na mother in law atatake side ya
Haya, fanya hivi, toka hapo, si polisi ni siko hapo karibu. Kuna polisi hapo karibu.
eh?
Si kuna polisi hapo karibu.
Nani?
Iba. Iba
Polisi kwenda tao.
eh?
Aya, sikiza mamako kwanza.
Polisi unless niende town.
Sikiza
Eh.
Eh?
mamako. Wairimu, hebu sikiza mama kwanza.
Eh?
Iba. Iba eh.
Yeah. Yeah.
Rĩu wĩ ũnene-inĩ nĩguo?
Atike?
Ũrĩ ũnene-inĩ
Eh, ndiramenya ũguo.
nĩguo?
Eh.
Kuua mwana. Wanyita?
Maici nĩ ahinga nyũmba, mĩrango nĩ mĩhinge ndingĩingĩra.
Fanya hivi,
Ithe ti ũreke thirikari ĩrute wĩra Iba.
usifanye hivi.
Ithe ti ũreke thirikari ĩrute wĩra ma.
Usifanye hivi.
Iba.
Hiva.
Eh?
Iba.
This
Iba eh.
Eh?
one.
Hmm?
Reke thirikari ĩrute wĩra.
Uko pande gani saa hizi?
Mimi niko tao.
Oh.
Eh?
Ashafunga.
Nĩguo reke thirikari ĩrute wĩra.
Ashafunga milango.
Na si ndio amefungua.
Iba.
Ama ni mlango wapi?
Nimefungua hapa pa kuingia, hii ingine imefungwa. Ndio hii.
Na ninauliza huku ni kwake ama ni kurent?
Huwezi sogea mtoto hapo.
Amefunga, acha niweke flash. Amefunga na akaweka kufuli.
Ndio nauliza hapa ni kwenu ama ni kurent?
Ha? Ndio hii kufuli.
Ni kurent.
Ah, si kurent, ni kwetu home.
Ni kwako Iba.
Ni kwenu.
Eh,
Okay, ngoja. Mama Wairimu.
Eh?
Hiyo nyumba ni ya nani?
Si ni hao wawili ndio wametengeneza.
Okay, na nikuulize wewe kama mzazi, kutoka kwako mpaka police station dakika ngapi na ni mbali aje?
Eh. Hapa kwangu ni hapa tu River Bank.
Na police station ni mbali kwenye kuna askari?
Hapana, si mbali.
Kuna pikipiki ama gari unaweza pata hapo karibu na kwako uende kwa askari?
Hapa kuna wakora hapa, sinakaa karibu na Ragati. Eh.
So uko na mtu wa pikipiki unajua namba yake anaweza kuja kukuchukua?
Kuru,
Nyinyi mko wapi?
Kuru.
Nyinyi mko wapi?
ako Nairobi.
Wacha afanye hivi.
Mko Karatina?
Ah, tuko mbali kidogo. Sema DCI.
Ah, ako Nairobi.
Eh?
Afanye hivi,
Eh.
apige 99.
Tempia 99.
Apeane hilo, apeane location ya hapo,
Hata huyu mama fai kupiga 99, huyu msichana apige 99 huyu hapo hapo.
atapewa askari. Ndio nasema msichana ndio atapiga 99.
Aha. Aha.
Akipiga 99 apeane nini hiyo report, askari watakuja mpaka hapo.
Ati?
Nasema
Eh,
atapiga simu ya emergency,
eh,
askari watakuja hapo.
atakuja. Kwani ako kwa nyumba yeye mwenyewe?
999.
Niko nje, siko kwa nyumba mam.
Mko na askari huko?
Ah ah.
Kama nikupee namba ya nini?
Fanya aje huyu msichana si we hapo kuna taxi hapo nje?
Hapa kwangu?
Ah, taxi iko hapa, naweza itisha kutoka town. Naweza kupia namba ya mtu wa taxi.
Sasa pigie mtu wa taxi akukujie uende kwa askari saa hii. Mpigie.
Sawa.
Na atoke nje huko kwa barabara.
Haya, mpigie tu, just go back. Ako nje already.
Si yako compound, toka hapo compound tena toka nje.
Sawa. Tukutane na yeye kwa polisi.
Wewe usitoke nje juu ya usiku madhe. Wacha yeye taxi mkujie kwa mlango, impeleke kwa askari. Alafu
Andikishe statement.
Hakuna kuandikisha statement, anaenda kuchukua maaskari wanaenda na wao kwa nyumba, statement gani wanaandika?
Sawa.
Alafu wakifika huko hata sisi tunaweza ongea na askari.
Sawa.
So akienda kwa askari atasema mwanaume amejifungia kwa nyumba na mtoto. Na wamempiga huyu jamaa, anashinda amempiga. Tutaongea na askari tukiwa hapa.
Sawa.
Haya.
Sawa.
Haya, nakupigia. So guys, I was telling you this thing is serious, mnafikiria ni jokes. Joshua ako wapi? Na wanawake, ndoa sio kila kitu. Mnaweka mama mzazi anabegi mtoto wake kuja unione. Unasikia umbo inasema mimi siwezi kuja, yeye ako sawa. Ati anaangalia mtoto. Ndoa sio kila, guys, marriage is not an achievement. Haionyeshi mtu ako successful in life. We, nani Joshua ako wapi? I told you it was serious. Atataki kuacha nyumba yake? Ama hawa ni wale mama first.
Kama huyu msichana anaangalia tu mali ndio anaona hawezi toka huko.
Teacher. Yes, please. Ati ako kwa in-laws. Kumbe ako kwa compound ya mamake na babake, bwana yake. Hawezi waita? Po. Ako kwa in-laws. Joshua ni nani? Joshua, hebu comment. Wairimu sema. Wairimu. Ni kama maindo za mamtaki. Wairimu. Mimi Collo mimi. Ati nielewe mtu aanze kunipiga kwa nyumba ati mtoto. Nguo zangu kwetu si wako na hilo wale watoto. Hey, kwani mjipendi hapa nje?
Hamjipendi? Ati yo, matimailo za wanitaki. Sijui kiango mimi. Utiri na muru. Mbio. Kwe ai. Ati bado unang'ang'ana hapo. Unang'ang'ana hapo ati yo, mtoto wangu ni first born.
Taxi.
Eh? Wairimu?
Eh.
Uko wapi?
Niko hapa tu nje, nimengoja mzee wa taxi, mimi siwezi fika na huko, hakuna stima na huko nje naogopa, lakini niko nje, siko kwa nyumba.
Amekwambia aje?
Acha niweke kamera. Kamera inawekwa wapi?
Huyu mtu amekwambia aje?
Niko hapa tu, nilikuwa nimekaa. Nyumba imefungwa na kufuli, sasa siwezi ingia.
Huyu taxi amesema aje?
Umepigia mtu wa taxi.
Ameniambia Kotao anakuja maybe in the next like 10 minutes.
Oh.
Then huko kwenye unaishi hakuna madhairo huko?
Ako, lakini mother in law si unajua tu ata take side ya mtoto wake. Kila mzazi atakingi tu mtoto.
Nauliza umeenda kwako ukamwambia?
Ana si ati hajui. The same way vile tu mama
Mnaelewana ama muelewani?
Tunaelewana.
Bisha hiyo mlango. Twende, twende, twende bisha hiyo mlango.
Sawa.
Bisha hiyo mlango na upe simu niongee na yeye.
Sawa. Ongea na yeye because I make sense ati mama.
Mother-in-law za takataka.
Yeah, wacha agonge hiyo, we hear what anasema na Wairimu tupe namba yake pia.
Bisha hiyo mlango. Watakuulia kwa compound. Hebu nisomee namba ya hiyo mother in law yako.
Na hata namba yake.
Nishafika. Nishafika, si mbali. Roda. Roda. Fungua mlango.
Mother in law anaitwa Rhoda.
Usimwambie uko online.
Huyo ni sister in law.
Oh.
Na unyamaze usiseme uko kwa mtandao.
Sawa.
Say to mute and mute.
Mathe. Yeah. Nitoro.
Kũrathiĩ atĩa? Mainauma gũkũ.
Atike?
Mainauma gũkũ.
Akwĩra atĩa?
Gũtirĩ tũtwarĩ na kũngĩthia gũka athiĩ na mbere.
Roda we akwĩra atĩa?
Wairimu unaweza ongea naye?
Eh.
Ako hapo?
Eh, ako hapa.
Mathe.
Eh.
Ũhana atĩa?
Gũtirĩ ũru no ũcio.
Njĩtagwo Kariũko.
Eh.
Ĩĩ, pole ndĩndagũkĩria ũtukũ mũno. Ũhana atĩa?
Eh.
Rĩu ĩ mũirĩtu witũ ĩ
Eh.
ena gathĩna, ndiũĩ kana nĩ ũrakĩmenya maũndũ marĩa marakĩhanĩka na kũu.
Aca.
Mũirĩtu witũ nĩaronekana ena gathĩna mwena wa maũndũ makoniĩ kĩhiko. Nĩ ũmenyete ũguo?
Eh. Eh.
Rĩu ĩ nĩ tũkwendaga mũirĩtu ũcio witũ kwanza oke mwena witũ hanini, oke kwĩ nyina
Eh.
nĩgetha ndaga ahurũke hanini tũkĩmenyaga ũrĩa maũndũ megũgĩthiĩ na mbere.
Mm.
Na nĩ ngwendaga gũkũria na gĩtĩo mũno kana no ũreke oke na mwana ũcio e nyũmba.
Eh?
Mwana wake e nyũmba na nĩ tũkwendaga oke nake. Ndiũĩ kana no ũkĩarie na mũrũguo nĩgetha akĩreke oke nake.
Tũkwaria.
No warie na mũthuri wake nĩgetha etĩkĩre oke na mwana wake.
Tũkwaria nake.
Ndũkĩarie nake thaa ici tondũ nĩtũrenda akĩinũke thaa ici tu.
Sawa.
Nĩ sawa, nĩ sawa mami?
Halo.
Mami, nĩ sawa?
Aria na kwamba na thimũ.
Mami. Okay.
We umemwambia nini?
Collins, hebu kanyangia kidogo. Collins, kanyangia kidogo.
Halo.
Mami.
Mm.
Rĩu ĩ nĩ tũkwendaga ainũke na mwana hanini.
Na ndiũĩ kana no wĩtĩkĩre agĩũke na no ũkĩarie na your son nĩgetha akĩmũhingũrĩre mũrango.
Tũkwaria.
Ndũkarakare mami, no ithuĩ twĩ ciana ciaku na ndũkarakare mami.
Ĩĩ, ndirakarĩte.
Ĩĩ, twĩ ciana ciaku na twĩna thayũ mũingĩ mũno na tũrenda o wendo, tũtirenda gũkorwo na thĩna, tũrenda o wendo. Nĩ sawa mami?
Ĩĩ, ndĩ sawa.
Ĩĩ, kĩarie na your son nĩgetha agĩtĩkĩre akĩmũhingũrĩre akĩoe mwana o hanini tu. No wĩtĩkĩre mami?
Ĩĩ, reke tũkĩaria.
Ĩĩ, mũhingũre aria nake please. Tũtirĩ thĩna ithuĩ, twĩna thayũ mũingĩ na twĩna wendo mũingĩ na tũtirenda thĩna. Sawa?
Sawa.
Okay.
Nipe huyu niongeleshe.
Ongea ongea Collins.
Mama ya Ibrahim,
Yeah.
hujambo? Na kuongelesha kutoka kwa idara ya watoto. Nimeambiwa kwamba kijana yako anataka kupiga huyu msichana kuua.
Alafu
Ha? Saa ni usiku wa manane, saa 7 usiku amefungia msichana nje. Okay. Na uko sawa nayo, umelala tu?
Taongea naye. Niko hapa tu, tuko na huyu msichana.
Okay. Tulikuwa tunaomba kama unaweza ongea na kijana yako. Kama kijana yako hamtaki, amwambie aondoke, ama kama unaweza suluhisha maneno iliyoko katikati yao, sawa? Kama mzazi, ama sasa tulete askari, askari waingie kati hapo, iko sawa?
Kwa sawa.
Kwa sababu huyu ni dada, maisha yake imefika mwisho. Wanapigana, hata leo wamepigana. Amekwambia leo wamepigana,
Hakuniambia.
na ndoa ikifika pale pa kupigana, mtu kuuana, hiyo ni ndoa kweli?
Hapana, si
Kwa hivyo hakikisha tafadhali, tuna pole kwa kukuamsha, ni leo peke yake. Pole kwa kukuamsha. Hakikisha kwamba kuna amani. Kijana ni kama amelewa, nimeongea na yeye na anaongea vibaya. Okay? Kwa hivyo kama mtaki msichana, wewe ni mtu mkubwa, na kama mnaona nyinyi ni wakubwa kuliko serikali, wacha serikali ikuje, apewe vitu zake na aondoke. Hapo iko sawa?
Sawa.
Haya,
Sorry, hebu kidogo. Madhe,
Ninaofe. Papa.
Madhe.
Unajua mimi sitatoka hapa juu atakuwa anasikiza ni kama nikujifanya ninajifanya eh?
Wairimu. Hebu patia Madhe simu.
Atiriri, ninaofe.
Madhe,
Nĩkwamba ũhorie twambe twarie.
Madhe.
Yeah.
Acha ni mute kidogo.
Hebu kwanza mpe simu kwanza na wewe.
Na, huyu ni DCI.
Wewe una mute nini?
Yeah.
Wewe una mute nini?
Madhe.
Wewe mwenyewe maisha yako iko hatarini, una mute nini? Magita ngogi.
Wairimu.
Huyu naye ana mute nini?
Sorry, nime unmute pole pole.
Wairimu, kama una mute make sure tunakuona. Like,
Madhe.
Sawa.
tunakuona kwa screen yetu tunakuona please.
Sawa.
Madhe.
Kama una mute hii simu tukuone.
Wairimu.
Yeah, niko hapa.
Pamuhe.
Eh, haha.
Madhe.
Eh.
Wana atia?
Gũtirĩ ũru.
Ndwĩke ũguo ĩ. Ũthiĩ wĩte mwanake anengere ũyũ mwana either maikare hau rũciũ mathiĩ kana mathiĩ thaa ici. Tondũ thaa ici nĩ ũtukũ ona ũcio nĩmũhingĩire nja. Na rĩngĩ we rĩngĩ nĩ ũraigua rĩngĩ nĩ mũhingĩre nja no ndũrenda kũrespond. Eh?
Rĩu rĩ, ngwendaga atĩrĩ,
Uh-huh.
gwĩ kaũndũ karĩ ho,
Baba shwari.
gwĩ kaũndũ karĩ ho.
Mm.
Kaũndũ karĩ ho mũthenya ũngĩ Saturday. Kaũndũ kau ndiahotire gũcoka. Kĩrĩa gĩakĩririe cobu rĩ, tondũ niĩ nyina nĩwe wahũrĩire thimũ ndĩ thoko ngĩinũka.
Ai, Roda, siungoje kidogo.
Ndainũka rĩ,
Itaisha.
mwanake ngĩmũhũrĩra thimũ.
Alia inara.
Roda anataka aje?
Anamwambia ni late sana asiongee.
Mwambie huyo Roda tunaweza kuja tumwamshe yeye aende alale ndani.
Ah, si kwanza uende umpatie kwanza simu na wewe Roda.
Ama ajiuze.
Mimi hata nisha.
Roda. We, elimu.
Nimetoka.
Na wewe shida yako shida yako na wewe kuna kichwa gumu, sijui kichwa chako gumu unatoa wapi na wewe.
Si kichwa ngumu, niko noga, ni kuchoka jamani, mtu anachoka.
Wairimu, unachoka na mtoto amebaki kwa hiyo nyumba.
Wewe ungetoka ungekuwa umeshatoka kwa hiyo nyumba, usituletee ujinga na wewe.
Are you seeing yourself now? Wairimu,
Usiongee usiweza kuchoka hapa takataka hii. Ungekuwa umechoka kitambo ukatoka ukaenda kwenyu.
Wairimu unachoka saa hizi.
Sawa? Wewe unachoka nini usiku ya leo? Mara ngapi amekupiga unataka kuchoka saa hii? Nonsense.
Collins, wacha nikwambie, hata the mother in law is not concerned, hayuko concerned at this point.
She's not interested. That is why you see
She's not.
Ndio namuuliza aje huyu mama kama anasikia hiyo vitu zote zina happen hapo saa hii na amelala yeye mwenyewe.
Yes.
Na sijaona hata hiyo kutoka kwa hiyo nyumba nimeona kitu kama hata ni less than 2 1 minute. Huh?
inamaanisha hawataki huyu dada. Na huyu dada yenyewe anajifanya kimenyia amekwama hapo. Sijui amekewa mkundu kwa filimbi mwenyewe. Hii takataka hii mwalimu ndio imekwama kwa hii nyumba, inafikiria yeye ndiye anatakikana.
Collins, pigia mama yao msichana tujue kama what's the way forward.
Hapana, usipigie mama ya msichana kwanza. Collins.
Ah, mama yake anataka kumpea stress.
Kwanza usipigie mama kina msichana.
DCI, unaona kuna story yenye huyu Wairimu hataki tuambiwe yenye haikuwa resolved.
Hmm?
Kama umenotice kuna kitu, yeah, kuna kitu tumeachiwa katikati.
Ndio nimesikia hapo huyu msichana huyo Roda akiita mamake
Yes, kuna kitu hatujaambiwa.
akimwambia usiongee, nasikia.
Yes. So ni nini hii hatuambiwi?
So I think hapa kuna kashida kidogo sana. So ile kitu hata msichana kenye anafanya naye anajiforce hizi vitu. Cause ai Arimu
Nimerudi pole. Nilikuwa naongea na mama.
mamu
My mom, like my mama.
anakwambia aje?
Alikuwa ananiuliza kama taxi imekuja, nikamwambia bado haijafika.
Na umepigia huyu mtu
Nimempigia.
anasema aje?
Amesema anafika in the next like 5 minutes.
Na mbona wewe unashinda ukijiforce kwa hii familia kama familia ikutaki na wewe kitu ya kwanza?
Mapenzi kilio.
Sikia umbwa. Sikia umbwa.
Kwani umechizi?
Sikia umbwa.
No, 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 no. Sorry, sorry, sorry. Ni ile tu yenye unajaribu like you try, you try, you
Ule mtu anakaa gangster unapenda. Wewe ni umbwa tu. Wewe hata unafaa uliwe. Mamako akuje maiti.
Sawa.
Si niwaambie hii ni vala.
Mi si fala. Colin, si pia ulikuwa kwa, acha nisingililie story. Hapana, acha niache.
Yeah, yeah.
Wairimu, ni nini ilitendeka yenye mama, ni nini
Yes.
Hello.
imetendeka yenye hutaki mother in law aseme?
Nakwambia juu ya mtoto juu ya shule kesho, akuje saa hii, akuje kwangu.
Ah, ah, hapana.
Okay, asubuhi na mapema tuamke tuende polisi. Tulipote hiyo kesi.
Sasa umejua mama Wairimu? Wairimu sijui ni kurogwa, sijui ni akili punguani, atake kutoka kwa hiyo familia. Shida yake ni nini?
Hata mimi si nilikuwa namwambia.
Ah.
Sasa hii nimemwambia hivi, akuje kesho tuende polisi. Na mimi nitaenda mimi peke yake akikataa.
Koro, Koro, hebu niongee na huyo madhi.
We, mna
Madhi,
Eh? Ala?
madhi.
Eh.
Ameona ndona mamu wa mwiri mamu wa mwanake ndayajibu kana kesi ona ĩmwe.
Atike?
Nasema unajua nimeona hata huyu mama ya kijana hata hakuna kitu yote anashughulika nayo. Zaidi tumeongea na yeye.
She is not interested in anything. Even the time ukakinya muthenya na mwana orire mpaka wakati mtoto alipotelea hakuwa interested. Sasa hujui huyo mama kama ni mrogi ama ni nini, sijui mimi.
Juu kama sasa tumeongea sasa na yeye, tumeona msichana anasema asiongee.
Nani?
Huyo msichana, huyo mama anaitwa Roda.
Huyo msichana. Eh?
So ndio tunasema hata juu amefunga mlango ya nyumba, wacha msichana akuje peke yake. Kesho asubuhi muamke muende hapo police station,
Police station ili tupea mtoto.
muende mchukue mtoto, na kama kuna mahali msichana anaweza enda, hata kama ni kwa mtu mwingine ako mbali karibu na hapo, itakuwa mzuri. Yani wasikuwa nakaribiana hapo kwanza, atoke kidogo
Sijui mimi huyu msichana kama ni kurogwa amerogwa, sijui.
na si muitie na ana brothers ama sisters,
Ako na brother yake na ako huko Ulaya, ni mwalimu. Sasa nitamtuma huko kesho.
na si kwanza aende akae kwake ndio kwanza wamuongeleshe.
Sasa hata ni mimi hata niliwaita wasee tukaongea. Sijui ni msichana wangu alifanya nini.
Inaonekana ni kama akona kashida mahali, ni vile tu akataki, yani hajajitokeza mzuri.
Vile tutafanya mimi akikuja tutaenda deliverance Thursday.
Ah, hakuna mambo ya maombi DCI.
Tuende kwa kanisa
Wacha shida, wacha na maombi baadhi, mpeleke kwa huyo brother yake huko kwenye anasomea.
tuombe pamoja, na hata sijui mimi nitafanya nini.
Ako huyo brother mwenye anasema huyo brother yake aende kwanza akae huko aongeleshwe kidogo, atoke mbali, atoke karibu na huyo kijana.
Akae na brother yake.
Juu hapa kuna kashida, ni vile kaja bado kajatokea.
Kuna shida. Shida. Shida kubwa.
Jana vile nimesikia mama vile anaongea, hai, hapana.
Rĩu thikĩrĩria wega biũ. Akĩnjĩra kwĩna mbĩtĩka.
Huyo mama yake sijui ni nini baya na yeye.
Hello.
Nĩ harĩa rĩ.
Nĩ Wairimu.
Eh?
Nĩ Wairimu ũraria, tiga tũigue ũrĩa araiga.
Arauga atĩa? Eh?
Wairimu unmute.
Wairimu? Hello?
Wairimu.
Hello. Mam.
Eh?
Ai, hũrĩrai mũndũ ũyũ wa taxi tondũ niĩ ndĩramũhũrĩra ndaroya.
Atĩ mama o ina hefa.
Ndimo.
Ina hefa.
Eh?
Halo.
Eh? Eh?
Saturday rĩ.
Eh?
Halo. Wahũrĩra thimũ rĩ.
Eh? Eh?
Wanjĩra kwĩna mbĩtĩka rĩ.
Eh?
Halo.
Yo.
Wahũrĩra rĩ. No gũka ndokire nĩguo.
Eh.
Niĩ no gũka ndokire no wathikĩrĩria.
Eh.
Mwarĩguo ndamũhũrĩra thimũ rĩ. Ndoire ngĩhũra thimũ ta inya ithano ndoire ona ingĩkuonia missed thimũ yakwa na ndamũhũrĩire thimũ. Maina ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra e hau nduka-inĩ. Ngĩmũhũrĩra rĩngĩ akĩnjĩra mena oci. Ngĩmũhũrĩra rĩngĩ ngĩmwĩra makĩinũka mokire gwakwa. Ngĩmũhũrĩra agĩũka. Nĩwanyita? Niĩ akĩrega kwaria nani biũ ngĩrigwo atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa? Ndagĩka ya mũico rĩ niĩ ndĩramuonire mũciĩ ira. Halo?
Eh?
Halo?
Hello? Eh?
Nĩũranjigua?
Eh.
Niĩ ira rĩ ndamuona rĩ gũtirĩ ũndũ aranjĩrire ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ we nĩwe ũkũhũrĩire thimũ na wanjĩra ũrĩa kũrathiĩ na niĩ ngĩ sacrifice ona no nduthi ndoire ngĩinũka.
Hii nyina Chiko rĩ ko no njũrio rĩ. Nyina Chiko.
Amba ũthikĩrĩrie ndamũhũrĩra thimũ rĩ nĩma agire kũnjoera nĩkĩ o maita matatũ mana no Maina ndamũhũrĩra ngĩmwĩra ndagathiĩ mũciĩ atokĩte na Maina okĩire gwakwa nĩguo na tũkĩaria nake. Niĩ ũyũ tuonana nake ira rĩ gũtirĩ ũndũ aranjĩrire atĩa kana atĩa tondũ ndarigirwo atĩ niĩ thimũ rĩ aga kũnjoera nĩkĩ nĩma na nĩ ndakĩhĩtĩtie. Maina ndamũrĩ niĩ ona Oci nĩwe wanjĩrire ũrĩa gwathire. Twaririe nake ira Oci na anjĩra ũrĩa gwathire ngĩkiuga atĩrĩ kau gakĩrĩ o kaũndũ kanini ona ndanjĩrire nũ ũkĩte na nũ ũtokĩte. Rĩrĩa Oci anjĩrire nũ rĩ nani rĩ ona nderire Ronda akwa atĩrĩ mũirĩtu ũcio ona nĩ mũrata ĩ nĩokaga ĩ na matinda makĩaria haha nja. Na niĩ Maina na niĩ Oci akĩnjĩra atĩrĩ mũirĩtu ũcio ona nĩ bata athiaga no ĩ marũire nao na nyina wa Oci.
Inaibura.
Ya
Eh?
Ndaiga atiriri, fanya hivi,
Eh.
ita kijana yako apeane mtoto kama anataka amani, hivyo tu.
Sina naelekea tu kuongea na
Enda hapo, enda hapo apeane mtoto.
Reke mwanaume.
Either mtoto akae huko akae kwako.
kwanza hebu nifike kwa nyumba tuongee.
Neri, wacha nikwambie mama Irene, enda mchukue mtoto.
Mkaongea na nani? Nyina Chiko.
Jaria na Maina.
Eh?
Njarie nake ina baba, si niongee na baba Osa.
Halo?
Mute
Na ndio nimesema aje madhe.
Eh.
Enda hapo uite kijana, either msichana alale kwako na mtoto,
Mhm.
kama atakataa, uite majirani wawili watatu wamuongelesha apeane mtoto.
Si ndivyo naelekea, sinaelekea kwa nyumba.
Because hapa inaweza kuwa kitu, kuna kitu inafichwa. Nataka hiyo kitu itokee mpaka saa hii.
Eh, kuna kitu wanaficha.
Pana. Nĩguo
Sasa
Itoke saa hii.
ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ina mama
mpaka saa 7:30.
Eh, ũndũ ũcio mũithe nyũmba ĩyo reke umĩre.
Os, mama ina Iba, amba ũthikĩrĩrie, ambai mũthikĩrĩrie ona inyuĩ rĩu, ambai mũthikĩrĩrie.
Eh? Eh. Eh.
Angĩkorwo ndeto ĩrĩa yarĩ kuo Saturday, mũirĩtu ũyũ waku ndendire tũcũbu rĩ, kana twarie niĩ thimũ yakwa nĩ ahoreirie rĩ, niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna mahĩtia marĩkũ?
Nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ wa Ibra.
Eh.
Ndarigwo ndĩna mahĩtia marĩkũ tondũ rĩrĩ, ya
Wa Ibra.
Waibura.
Andũ tũtĩ tũkĩaria haha mũno rĩ.
Thikĩrĩria thirikari ĩrĩa ĩrauga. Thikĩrĩria thirikari ĩrĩa ĩrauga.
nĩndĩrathikĩrĩria na nĩ gũthikĩrĩria thikĩrĩirie.
Andũ twarie mũno rĩ. We thiĩ ũmwĩtĩre mwanake, mwanake aneane mwana, woe mwana, tuone mwana nĩ wamuoya.
Rĩu thaa ici rĩ, nĩ kuma ndauma na iburana ndĩrekĩra ona ndĩ nja, na nĩ gũthiĩ ngũthiaga twarie.
Okay. Okay.
Ũyũ nake waku rĩ, anga titarenda kwaria, ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, mimi nitafanyaje?
Wewe Wairimu na wewe si muende hapo mchukue mtoto kama kuna shida.
Tondũ nginya ndeto icio cia Juma, niĩ nyina nĩ anjĩrire rĩ, na ngĩoya ikinya na ngĩũka rĩ, na mwanake wakwa ngĩaria nake rĩ, na akĩrara gũkũ na mwana tũkĩrara nake rĩ, ũyũ nake waku ndekwenda kwaria, ngakĩrigwo atĩ niĩ ndĩmũhĩtĩirie kana niĩ ngwĩka atĩa? Maũndũ ithe ti gũcoba macoba, maica makendelea.
Waibra, Waibra ni sawa. Ebu
Sasa hii wanapigana maadhira unatoka.
Hebu niongee, hebu niende niongee naye.
Enda hapo mchukue mtoto tukiona.
Ebu ongea na yeye. No arie nake mama.
Wote wawili sinawajua,
Yini, aria nao mami tondu wa rĩrĩ.
wote wawili nawajua.
Mam, na hatutaki huo mtoto ajipate ako katikati ya hii mambo yote.
Nani?
Niguo tunasema
Mimi ndio ninakaa nao hapa, nawajua wote wawili.
yes.
Yeah.
Ebu ende uongee na wao mama. Yini,
Lakini huyu mama Osi anasema hataki kwenda kuongea na anaitwa na bwana yake.
Ũcio ti bwana Iba. Ũcio ti mũthuriwe.
Yeah.
Ũcio ti mũthuriwe. Ũcio ti mũthuriwe. Hiyo si bwana wake sahi.
Niĩ ndikuga nĩ mũthuriwe, niĩ ndikuga nĩ mũthuriwe, niĩ njũĩ nĩ mũthuriwe tondũ
Hiyo si bwana wake sahi.
Nini Mama Ibrahim?
egũ. Na rĩu ũguo rĩ, amba ũthikĩrĩrie. Na rĩu ũguo rĩ,
Hakuna kitu mmenilipa mnasema ni bwana wake aje.
Mama Ibrahim.
mũnene, mũnene, ta rĩu ũguo rĩ,
Eh. Mama Ibrahim, fanya aje?
ya,
Ebu enda kwa nyumba, wewe ni mtu mkubwa. Na enda na usikie shida.
sinaenda na niko naelekea.
Kuna pahali mambo ingine najaribu kuona hapa imefichwa. Wakalishe wote wawili. Tuko hapa sisi wote tusikie.
Sawa.
Wakalishe, chukua Wairimu, ingia na yeye pale. Tujue shida ni nini, kwa sababu tunaweza sema Wairimu ni mbaya ama tuseme Ibrahim ni mbaya ama hata wewe ni mbaya, kumbe kuna mmoja kati yenu ni mbaya.
Naona aje, ebu mute, ebu zima hiyo simu ya mama ya Wairimu kidogo kwanza pande.
Ama Wairimu na nakupigia.
Yeah.
Guys, nataka mkumbuke kitu nilisema hapa. That hawa walitoa mtoto. Nataka msikize vizuri. Guys, mimi sikuangi fala. Sikizeni. Hawa walitoa mtoto kafara. I swear that is what is happening here. Hawa walikula mtoto wao kwa matarajio ya pesa. Haijawaka. That is now what they are going through. Now, Jetago ke Wairimu anajua akienda ni kama ile kitu itakuja. Ndio maana hataki kutoka hapo. Get it from me. Bwana, get it from me. Get it from me, and that is the truth.
Get it from me. I know what I'm saying. The reason ako jitagu K, jitagu Wairimu, ataye kutoka hapo anajua something might come.
Hiyo Wairimu, ndio Wairimu.
Aya, Wairimu, mumefika?
Eh.
Umeingia, mumefunguliwa?
Eh.
Ndũkĩhingũre tũthiĩ twarie.
Nĩ kũhinge ĩnda kĩhingĩte guothe.
Maina nĩ ũkũhingũra ka tũkwarĩria nja ta nĩ atĩrĩ ndũkwenda twambe twarie.
Hingũra mlango. Sawa. Sawa.
Rĩu ũkwenda gwĩka atĩa? Maina
Wairimu,
Eh?
fungua kamera.
Hebu nitumie hiyo ya
Moderator.
ũka wĩkĩre
Oh, ndo hii.
Wairimu huko hakuna mzee.
Wako mbali. Aibu usifungue mlango tu. Eh.
DCI, DCI.
Sasa mbona usifungue?
Naona tunyamaze tusikize.
Si tuko hapa sote. Ndũhingũre ithuothe twarie. Hapana, nikupe ukatae nayo.
ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkũhingũra Maina, nĩ ũkũhingũra na nyina ũcio ũkũmũikĩrĩirie njano, ũkũmũikĩrĩirie njano ya
Ndauga njikare na kũu.
mũnengere thimũ maĩ.
Arege nayo. Ah, hapana, mimi sitampea. Ah, mimi sitakupea simu yangu.
Usipeane simu.
Eh, sawa.
Maina ũrarega kũhingũra nĩkĩ? Rĩu enda twĩke atĩa tware haha alafu
Reason yenye siku nataka kuja kuwaambia tondu ndingĩamwĩra mũtingĩanjĩtĩkia ĩ ndoka ndarega kũhingũra mũrango ndingĩamwĩra ĩ mũtingĩanjĩtĩkia.
Wairimu,
Yes,
hakuna namba yote ulipewa na askari yote.
ilikuwa kwa hiyo simu ingine na ilivunjwa na nini ilivunjika.
Na si unaangalia kwa sim card kama iko.
Sikuwa nimesave hiyo, hata hiyo email nilipoteza yenye nilikuwa nime backup.
Ni polisi gani iko karibu hapo?
Iko tao. Mi sahii hata si tao Karatina, mi niko Jambo.
Sawa wapi?
Kama mtu anajua Dabi penye iko, it's about like 2 or 3 kilometers.
Karatina.
Unaona hata mamake hajamfungulia, amekataa kufungua mlango, anataka simu yangu. Juu anajua nikibaki na simu sitakuwa na kitu ya kunini. Sitakuwa na kitu ya
Na mtu wa taksi alisema aje?
mimi nimempigia hajachukua, sijui kama pia yeye amempigia, mi sijui unless niende nichukue mtu
Kwani wanajuana?
lakini unajua ni mtu tu wa home, like si home like relative, like family mwenye huwa mnapigia.
Na sasa hapo hiyo area yote hakuna mtu akona motorbike ama hakuna nini? Hakuna any means ya kutoka.
Mi acha nitoke na nyinyi, ni mbali, naogopa giza, hakuna stima. Acha niende na nyinyi penye nafikiria kunayo. Flashlight sasa inaekewa wapi?
So ile polisi iko hapo iko Karatina town.
Eh, iko Karatina town na I can't walk, it's risky.
Sawa.
Sahii niko kwa barabara natembea na nyinyi haki na ninaogopa.
Wairimu,
Yes.
najua hapo unasema jambo, si hapo hiyo jambo mko kwa highway kabisa kabisa,
Hapana, sasa utaingia njia ya sewage. Si yuko kwa highway.
like you're going to Karatina University.
No.
Aha.
Like ukifika junction ya kuingia Kerugoya,
Bas, hapo kuna panye dabi iko.
sasa utaingia hizo vichochoro za huko Dabi. Si like iko kwa highway.
Okay, ukiwa dabi na kwenyu ni mbali.
Kutoka kwa highway it's
Aha.
about tuseme 1 kilometer.
Kutoka dabi na kwenyu ni karibu ama ni mbali? Kwa sababu dabi si ni club na iko functional.
Eh, hata naweza iona saa hizi but I can't walk juu ni msitu kwa majani hivi ndo ninatembea saa hii.
Na sasa kama you can't walk unaenda wapi Wairimu na already kuna giza?
See, I'm just trying to get solution jamani.
Yeah, but you go back to your mother-in-law and then kutoka hapo watu watakusaidia if the DCI is here, because sasa you're even risking your own life. Sasa where are you going? It's already done.
Kaenda huko.
Oh, haya tulieni kidogo.
Sahii ni saa ngapi?
Uko na pikipiki?
Sasa mimi mnani mpaka
Nani Wairimu?
yeah?
Simama kwenye huko, mamako anakuja na pikipiki.
Sahi
Sawa sawa sawa.
Haya, so
imeshafika, imeshafika. Umemisikia?
Ai, mamu hujafika, niko hapa kwa gate.
Eh. Eh? Arauga atia?
Mamu, ũrauga nĩ ũkinyĩte na ndĩ haha nja.
Sawa, ndĩna nduthi njũkĩte.
Sawa. Rĩu rĩ, tũtigane na Oscar.
Very good.
Tũke tũkĩte.
Haya, wacheni ni mute guys, tulieni, sawa? Tulieni. So mamake ametoka na pikipiki anaenda. So nani, tuwe kaa hapo kwa gate. Sawa sawa?
Niko hapa kwa gate.
Mkiwa na pikipiki sasa maneno iko sawa, okay?
Sawa, sawa.
Haya.
Thanks. By any chance umechukua namba ya Wairimu as per now? Uko na namba yake? Okay, thanks.
But Nelly, kama wako na pikipiki they can go to the police stations. They are okay now.
Yes, I've even tried to reach out to the police station. That's what ndio maana nimenyamaza kidogo, but I hope mambo itaenda vizuri tu.
Guys, we are waiting for the mother to get there. Sawa sawa. We are waiting for the mom to get pahali Wairimu wako. Mzazi akienda, Wairimu, in case unaongea umemute, in case unaongea umemute. Wairimu, in case unaongea umemute, one mute.
Eh?
Unaongea?
Naongea.
Unasema nini?
Ah, nilikuwa naitisha chaja. Nishatoka, sijapewa, nishatoka. Sina chaja na simu yangu iko 40%.
Aya, mama ako karibu kufika hapa.
Mama hajafika bado.
Tulia, anafika, tulia.
Sawa.
Lakini hiki hata kinakaa kurudi kwa hiyo ndoa kesho asubuhi. Hiki
Ai, hapa guy Collins, naweza kuwa nimefika hapa alafu nifanye hiyo kazi yote.
kama ulipigwa hizo siku zote hujaienda, nini unatuambia hapa?
Nikwambie mbona first my mom penye yako hata sahii nasikia vibaya, tumemreachia out. Ni ile yenye unaambiwangwa ni kuvumilia, lakini leo ndo nimesikia nimefika mwisho.
Omera nani? Wairimu.
Guy, mbona mnanifuata? Mimi usikuja kuninyang'anya simu by the way. Hebu achana na mimi.
Kunyang'anya.
Ni nani?
Ati hebu achaneni na mimi Roda. Sijui mbona mnanifuata, mimi nangojea mama.
Ni nani huyo?
Ah, ni yeye amekuja hapa, hebu usinifuate please.
Na usitoke na wewe nje, kama anakupiga atakupiga, upige duru.
Achana.
Si utapiga duro akupigi.
Piga nduru by the way.
Napiga mtu mwingine.
Sasa wachane na mimi aki, please.
Wairimu, piga nduru, sema mtu anakurape.
Usicheze na huo jamaa asikuharas.
Sasa wewe mbona unataka niekelewe?
Hakuna mtu anakuwekelea.
Na sasa mbona huyu anasema mimi niekelee?
Hakuna mtu
Wairimu.
Nani? Ibrahim, Ibrahim.
Si niko hapa.
Ibrahim, fanya aje man?
Na si wachana na yeye.
Fanya aje? Bro, tulia.
We, Koro.
uko live.
Koro.
Sikiza kwa hii live yako.
Koro.
Ibrahim.
Yes.
Koro.
Tulia man, tulia manze, tulia sana, tulia.
Koro.
Hakuna kitu nimefanya, hata sijamguza, muulize.
Okay, fanya aje Ibrahim?
Yes.
Manze, wewe ni mtu mkubwa. Utaharibu hii maneno yote kabisa. Unaona venye una behave hivi, utaharibu hii kitu.
Sasa amefanya nini?
Sasa unajua shida imekujia wapi?
Ah.
Tuko mpaka na maji. Sasa amefanya nini surely?
Roda,
Hii time yote mmeamsha my mom, mmeamsha sistangu juu tu ya hii bullshit yote.
Sasa unataka aje?
Eh?
tutaamsha mpaka shosho yako.
Ati
Shoshangu amekufa, labda muende kwa kaburi.
Kwa sababu hautaki kucooperate.
Koro. Hebu ambia mamake aende na polisi kama ataenda, kama atapita polisi aende na polisi hapo.
Tulia, tulia. Umejua huyu jamaa anachezanga na TikTokers. Tutachota hii boma yao yote.
Kai.
Wairimu,
Eh?
nini imefanyika?
Si wamenifuata wote kwa barabara.
Wanataka aje? Wakikusumbua unapiga duru kama mtu atafungwa acha afungwe sasa. Because those people wamekuwa too much.
Umesikia? Nyinyi mmeambiwa nyinyi ndio mmeleta hiyo bullshit yote, mmeamsha mamake na sister yake. Hiyo hata sio mimi, hiyo issue ni wao, hata nimewaacha huko.
Na ukae mahali mamako atakuona.
Wananifuata kila mahali naenda.
Hiyo Roda ni imeoleka.
Alitoka kwa bwana yake juzi, alikuwa Nairobi akakuja huku.
Sasa huyu anasema nini pahali wewe unaongea?
Ako sasa si yeye ni sister in law, si ana backup brother yake.
Sawa, wacha watambaka wote kwa jela.
Na ujue ako live so anasikiza, ndo maana anajua every move.
Umejua hao wanachezanga na TikTok. Guys, let me tell you, never underestimate the power of this platform.
Wairimu, kutoka penye huko hakuna mahali unaweza kimbia.
Hapana, hata asitoroke Nelly.
Hapa alafu kwenye hapa penye tuko wote ni wao na kila mtu hanika sasa nitawaambia nini nini. Hebu pigieni mami, hata sina credit.
We.
Kolo hebu pigia mama yake.
Collins pigia mamake. Collins pigia mamake.
Na umwambie akuje na polisi kama atakuja na wao, kama huyu msichana anasikiza.
Pigieni mami, sina credit hata.
Ni usiku haezi.
Hao wanajoke na the power of this platform. Hii platform kuna mpaka media.
Na msipee madhe pressure sana.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hai.
Uko aje? Ongea, ongea tukusikie. Usinyamaze.
Ah, niko hapa, acha niwaekee hapa, utawasikia.
We kama huyu msichana kwa live yako si unamblock kama unamjua Wairimu.
Mimi ameingia na Swedo, so sijui Swedo yake ni gani.
Swedo ni
Na usizime hiyo simu yako basi tusikie kenye wanasema.
Sizimi, lakini sasa shida nayo iko 38 na nimeitisha nini charger ilikuwa
Hapana, atakuwa amefika.
Mama ako karibu.
38 iko sawa. Hii hata ikiwa 10% iko sawa. Umesema ameingia na Swedo.
Ameingia na Swedo anasikiza, hata nimesikia sasa anasikiza, ndo hao wanaongea. Acha usikie, mimi sijui wanaongea nini. Acha nikuwekee.
Wako na wewe.
Wachana wao. We Roda. Roda kama uko hapa, tame your brother. Mimi nakuambia. Unaona hiyo boma yenu inaweza kuja ichotwe mpaka shosho yenu yote. Nyinyi mna hao wanachezaga na TikTok bana. Anyway.
Ako na Swido.
Hiyo boma yenu inaweza kuja ichotwe mkose kulala miaka 2. Haya.
Mi acha nikwambie, hata mtu nahurumia sana, hata si mimi, hata nahurumia mama yangu sana.
Ushafika?
Yeye nahurumia, hajafika.
Haya.
Naingia barabara ya kwao.
Haya, amesema naingia kwa barabara.
Oh, sawa sawa, nitakuwa tu live, stoki live. Kai.
So pia kijana ako hapo.
Wako na sister, wako huko kwa barabara kwa gate penye nilikuwa nimekaa, sasa wako hapo.
Sasa wewe na wewe uko wapi?
Si nimerudi hii side ya ndani, lakini
Ya kwao. Eh?
najua Kila yenye ninaongea wananisikia.
Na umeanza kupotea.
Nimekuambia ako
Acha kurudi kwenye wako wewe, kaa kivyako. Si mamako alikufika nafika.
huko niki
Ne, hakuna kitu watakufanyia. Hii live iko na recording na ina record. Mtaniita ni wapa evidence yule. Wewe tutulia.
Na wakikuja mama wakikuja mnaweza beba mtoto kama atakataa ndio tuite sasa polisi. Kuna polisi wanajua wako hapa.
Hii live iko na recording. Sawa sawa? Tulia.
Wasibebe mtoto DCI
Usikuwe na wasiwasi.
ndio huyo mama nimesikia pikipiki, ndio huyo mama anatoka.
peke yake.
Na utupie hiyo akaunti ya Roda tuisalimie kidogo.
Anajiita Lila Oscar. Ndio hiyo pikipiki ya mama.
Na usikie kenye mamako atakwambia Roda nani Wairimu, acha kuwa kichwa gumu tafadhali.
Ah, naye wako hapa wote.
Hai.
Wairimu,
Eh?
Kitabebwa kikiwa maiti. Tulia.
wacha nikuambie, sikia kenye mamako anakuambia. Wacha kufikia mamako ameona mambo mingi sana.
Ai, mam. No igua arauga gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ.
Ngoja.
Gũtirĩ handũ ũrathiĩ mwana ũyũ ti mũtumia waku. Anga huko. Ndĩhũragĩra thimũ njũkagĩria
Ta mũrie kana nĩ ahũrĩte ũmũthĩ.
We
Ngathiĩ Nairobi atĩ njũke ngĩre mwana wakwa nĩguo Maina reke tũcire cira ũyũ.
No rĩrĩ mam rĩ. No rĩ mam rĩ.
Ah, mam nĩ tũthiĩ.
Kĩũria mam ka kwĩ ũndũ njĩkĩte.
Ai, ngarũra nduthi.
Wairimu, toka nje na wewe kubahu.
Mimi niko kwa nduthi juu.
Ũria mam ka kwĩ ũndũ njĩkĩte.
Ndirenda maũndũ
Na si utokoke na mtu wa duthi na wewe.
ndirenda maũndũ maingĩ.
Tũthiĩ, karia. Rurumia nduthi.
Mũndũ kwenda gũcira nĩ mũkangora mũciĩ. Full stop.
Halafu Wairimu,
Mũraikarĩra
Wairimu,
Yes. Ah.
halafu mupitie police station juu ya mtoto.
Aende home. Mũrathimo wakwa enayo.
Nini ino?
Yo, ni hivyo.
Acio we.
Tushachukua pikipiki. Kai bado ciakwa ciathira. Hello.
Okay, nakusikia.
Kwa sawa, tunasikia.
Tushachukua pikipiki. Ndio tunaenda home sasa.
Na kesho muende mrekod ama mrekod statement ni ya maana sana, sawa?
Lazima mupitie police station juu ya mtoto.
Eh?
Ifa ni anti Fei.
Yes?
Nakuuliza mtoto umemwacha?
Eh?
Mtoto umeenda na yeye ni Fei.
Ati?
Mtoto ni wathi na mwana?
Ah ah. Tumaja ya geti.
Watiga Oscar.
Eh, tushamwacha.
Ngai.
Nyina Kinyua.
Nĩrarĩrio mama.
Hello.
Nyina Kinyua nĩ Faith. Mwatiga mwana nĩkĩ?
Twatiga mwana tondũ rĩrĩ nĩ ũndũ wa cukuru rũciũ.
Eh.
Na already nĩakũregete tũthiĩ nake.
Eh.
Halafu ndona na mũthuri akũregete kinya iba aume ndamakora bara.
Ĩka atĩrĩrĩ, thiĩrai hau Karatina borithi.
Rĩu rĩ rũciũ rĩ hello.
Thira Karatina borithi nyina Kinyua.
Ĩ?
Ũthiĩre Karatina borithi.
Ĩ.
Mũgĩre mwana we nĩ ũramenya nĩkĩ ma mwana witũ ma Ngai.
Faith, Faith, Faith,
Tũthiĩ tũgĩre tũka tũgĩre mwana.
Thiĩra Karatina mũtigathiĩ mũciĩ mũtigatige mwana ũcio kũu mami.
Faith, Faith,
Ngai ndagũthaitha.
Sasa sasa
Faith.
Ona kaba njikũrũ.
Nimepiga Faith,
reke
Yes.
nimepiga
tũgĩthiĩra tũgũthiĩra borithi.
Kindly na mũgĩre mwana thaa ici.
Faith,
Saa chonjo.
Ndũgatigĩre. Ĩũ.
nimepiga hotline ya police station na kuna simu inakuja kutoka Karatina police station ndio nangojea.
Sawa sawa.
Eh.
Waende huko,
Wacha wapitie polisi, Nelly.
Atĩ
waende huko. Kuna simu nangoja kutoka Karatina police station.
Huyu mama Kinyua, mama yake ni mtu chap chap. Acha apitie hapo, si mbali.
Sawa, hebu
halo.
Mama Kinyua, gerera rĩrĩ.
Ĩ.
wacha.
Gerera borithi.
Tũthiĩre borithi.
Ũthiĩ ũmũgĩre mũcoke kũu ona nĩ wamenya borithi ona ya Karatina nĩ ũĩ maũndũ ma kũu. Ũthiĩ ũcoke kũu muoe mwana.
Ĩ. Tũthiĩ harĩa OB-inĩ twandĩkithie.
Ĩĩ, mũmere mũrenda gũthiĩ kũgĩra mwana, mwana nĩ ahũrwo na iba warie ndeto iria ingĩ. Nĩkĩ?
Sawa.
Mũrathaitha andũ ngoma hau niĩ no njikũrũke kuma thaa ici haha.
Nĩ yake. Sawa.
Ĩĩ.
Sawa.
Guys, namba ya mamake ndio hii hapa.
Ĩ.
Eh. Mama nani?
Ati
Tunataka kumtumia pesa kwa hiyo namba, hiyo fare yote na transport, okay?
Oh, Mama Kinyua.
ati nini? Ĩ.
Namba yake si ni 0712. Hiyo ni yako?
Ĩ. Ĩ.
Ĩĩ.
Haya, sawa guys, comment section andika hiyo namba hapo chini.
Ati nini?
Ah, sawa, tulia sasa, tulia tu, tulia usiongee. Guys, 0712 89 6801.
Tũthiĩ tũmũgĩre thaa ici. Oh, no. Faith. Faith. Nĩ Faith wa Gacuĩrĩ ũyũ nĩwe mũraria nake.
Yawa. Ah.
Haya, 0712896801. Sijui alikuwa anaitwa nani, sijui. Mtatuma pesa najua. Guys, support that.
Anaitwa Nancy Kenywa.
Hebu tufike kwanza.
Anaitwa Nancy Kenywa.
Sasa tuko kwa pikipiki tu mute kidogo tukifika tuwapigie simu.
Haya, mute tu mfike, mute mfike.
Ah, ni unmute. Hata sisikii.
Fikeni kwanza. Ah, fikeni kwanza mute. Ai. The fuck? Guys, namba yake ndio hiyo hapo.
Collins, Collins, also Collins, I also think tuna need to involve the
Faith.
Yes.
children's officer wa hiyo pande.
Faith.
Yes. Yes.
Ni nini inafanyika kwa hii boma?
Si boma, huu mtoto ameteseka. Imagine mniona nikipost, ukienda kwa post zangu, nilikuwa nimepost mtoto alipotea, alafu tukampata kwa nini mtoto wake. Hata hajamaliza masiku, ule mtoto tulikuwa tunasema amepatikana kwa Live Karatina. Sitaki kuongea sana.
Ne, omera tuko na emotion, usikuje hapo na emotion zako, tuko na emotion. Hey. Si tumelia tangu juzi. Faith, fanya aje? Tuambie tu shida imefanyika nini kwa boma. Tafadhali. Tafadhali tu. Tunaelewa kitu imefanyika, tunaelewa shida, lakini tuelezee tu kama mtu mkubwa.
But what happened last time, Eva mtoto wake alikuwa ameenda kucheza nje, alikuwa na katoto ka 2 years. Katoto kakatoka kakaenda kucheza na mtoto wao, then kurudi mtoto hakupatikana. Then after that, after one week ndio tulipata mtoto kwa Live amekufa, hayuko. It's like I think it was last month. Alafu saa hii aanze kuchapwa tena. She has lost two kids. Very sad.
Okay, na wewe kama Fei, kuna kitu unajua kuhusu kupotea kwa huyu mtoto yenye unaweza sema?
Then waanze kumsumbua tena. Hapana. Saa hii hakuna kitu najua, tunangoja polisi.
Collins, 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 I'm requesting naweza kutumia namba ya OCS.
Yes?
Nimepata namba ya OCS wa Karatina. Naweza kutumia?
Nitumie tu sahi kwa namba yangu kwa bio.
Sawa.
Nimpigie simu sahi.
Unasema mama anaitwa aje?
Na sasa wacha nikutumie ndio watumie.
Hivi.
Nancy Kinyua, Nancy Wanjiru Kinyua.
Oh, nani Kenya ho, ni vile nimecancel, acha niitume tena.
Nyambu niko poa.
Ah. Yes.
Wadau, nimefika police station.
Oh, mshafika police station?
Hello. Eh.
Sasa
Eh.
Weka pikipiki mzuri hapa.
Morning.
Naona ishi.
Eh, by this time morning. Eh?
muelezee askari vizuri venye mambo iko. Sawa?
Eh. Sasa
Vizuri kabisa, alafu mtafanya
sitakata, niko live nikikata haitakuwa nini. I think you remember me about baby Grace, kale katoto kalikuwa missing.
Kwa wakati ile.
Eh, wakati ile, si unakumbuka? So saa hizi tumekuwa na issues na mzee sana sana, na saa hizi amekatalia na huyu mtoto mwingine mkubwa
Nimeisha hapo.
jambo
amekuwa akikupiga issues gani?
Sasa issues kama gani unajua?
Za vita sana sana, vita, kuongea vibaya,
Amekupiga leo?
hata si mara moja, hata leo juzi bado like imekuwa consistently.
Lakini sasa saa zenye namwambia hataka kutoka hataki, amefunga mpaka nyumba na kufuli. Mama akanikujia, hata hii time yenye mama nimenikujia bado hataki nitoke.
Na anasema shida ni nini hasa? Si yule kijana amenyoa hivi.
Najua unamjua.
Anasema shida ni nini hasa?
Mi sana sana hata ni vita.
Why has he changed? Na that time you were very much close to each other. You stood with each other.
People change. I don't know, maybe sasa unless wewe umuulize hiyo swali wewe mwenyewe.
Mwandikie hiyo utaenda hospitali.
Ifa, hebu mwambie mnataka mtoto, mnataka ende mtoto wako.
Mimi hata nilikuwa nauliza kama kuna vile naweza enda nichukue huyo mtoto juu ya shule kesho.
Elimu,
Hey.
Collins, ebu nimutie kila mtu kwa hii live nibakisha na Wairimu tafadhali. Wairimu, nimepigia huyo OCS. Nataka uchukue hii namba ya OCS. Anasema umpigie saa hii.
No, nipewe namba ya OCS.
Mi ndio nakupea namba ya OCS. Nimeongea naye saa hii akasema umpigie saa hii, umwambie shida iko anakusaidia.
Sawa. Mam, tahe simu na yako tena hapa.
So, nataka kukusomea sasa hii namba hii.
Nisome?
Okay, wacha tu nikusomee. Aki tafadhali msipigie huu OCS.
Ama nitumie kwa inbox yangu.
Hebu acha kufanya mambo kienyeji. Kitu ya kwanza, kama mko kwa nini, hebu heshimu huyo ofisa mwenye anakushughulikia kesi yako before mlete mambo ya OCS.
Yes. Siwezi Wairimu, siwezi peana hii namba on public.
Hapana, wacha aongee na huyo afisa mwenye ako on duty.
Wacha kwanza ongea na huyo askari mwenye kwa OB kwanza.
Wacha kudisrespect mwingine. Eti tena aongee na OCS.
Teacher, teacher, mi mwenyewe nimepiga mpaka polisi.
No.
Neri, sikiliza Neri.
It doesn't work like that.
Neri.
Teacher, you don't know what I've gone to get in namba ya huu OCS.
No. No,
Sio, wacha kwanza andike
Honestly.
wachana mambo ya OCS.
statement kwanza na wewe.
Haya, nisaidieni.
Neli, hebu ngoja.
Nisaidieni. I swear.
No, hebu tulia hata wewe nani Neli. Sio hatujai deal na hizi maneno baadaye. You don't disrespect someone mwenye ana handle alafu mwambie anza kuongea na OCS tena. Okay.
Mpaka wanawajua. Sio wacha kwanza ongea kwanza na huyo askari amueleze.
Yeah, so wacha huyo arekodi hapo, tuache arekodi statement. Yeah, thank you guys.
0708
800.
Tumbue kutuma kitu kwa madhe ya fare.
Jambo hapa, nimeishi jambo.
Jambo njia ya sewage. Kaigi.
Eh?
Kaigi. K K I K I A G I A A G I.
P A I Along sewage area.
Eh.
Nani Nelly, you can tell the OCS to call the junior officers that are already at the station based on the issue at hand, okay? Just talk to the OCS so that he can call the station.
Collins, Collins, I've called the OCS.
Thank you.
Ameniambia the lady to call herself. Mwenye ako na shida ampigie.
Anangoja hiyo simu.
So Nelly kumaanisha mtu hayuko hawezi saidia saa hii Nelly.
Like he's waiting.
So kwanza ongea kwanza na mwenye kwa OB.
Kwani DCI sijakataa, but kama nimeamsha OCS mwenyewe saa hizi, it means that the matter is also urgent.
No, do this, tell, I think what she has not told the OCS is that the lady is already at the station. Okay? I think you can just tell the OCS that the lady is already at the station. That will be
So sasa anajua mwenye kwa duty saa hii usiku. So anaweza tampigia mwambie kama ataendea mtoto saa hii.
Nelly, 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 hii namba ya mama yake, tuma hiyo namba ya OCS. Mama nimeongea na mama yake watapiga. Tumia kwa hii namba ya mama yake.
Nimetumia Wairimu namba ya OCS as we speak. Nimemtumia kwa inbox yake.
Unaona hii namba tunaweka pesa hii ya 0712. Weka jua Ilimu ako na hii simu yake hapa online. Weka kwa hii namba ya mama yake kindly.
Haya, sawa. So we understand that we are all trying to help. It's okay. It was just a correction. So we are not disputing that Nelly asaidia hapo, unasaidia, but for now juu ameshafika pale kwa ule mwenye ameongea na yeye. Sometimes these people they feel irritated, like umekuwa kuniongelesha sana, umeniona mimi ni bure tu, unataka kuongea na mwingine. So akishamaliza then ataambiwa yes, kweli nimefanya hiyo story yote, nimeandikisha, so niko hapa police station. That's how it works. Anytime na watu tuko hapa nyi wote, anytime, hata wakati umeshikwa kwa barabara, ule askari amekushika, iwe mahali popote, ongea na yeye kwanza. Mkisindikana kabisa, ndio unapigianga mtu mwingine. Yeah, that's how it works. So thank you so much, Nelly, we appreciate it.
Na nani ama umedeal na nani? If somebody has committed a crime, there is no way hata ukipigia nani atakusaidia.
Si ndio?
Hata Biblia inasema kila mtu na atabeba mzigo yake,
Yake.
Mzigo yake.
mzigo yake. Umeumia wapi?
Eh?
Umeumia wapi?
Mute na
Pole, pole. Kai.
Ja, asante na Collins asante, but unajua ile kitu yenye watu hawajui hapa chini ndio mtu anipe namba ya OCS. It means nimepitia so many levels ndio nipate hiyo.
Nelly.
Imoka.
Nelly abotige hanini.
Imoka.
Sasa na ni watu wamekaa
Nelly.
Tena hata wakipita.
Unajua ananifuata kila mahali ninaenda.
No problem.
Kaka, nimepigia staff acha nipee direction. Sawa?
Mm.
Na ndĩraigua heho by the way.
Kaja
Thank you. Ona igana ndio. Ona nguo na ndirĩ na thĩna nacio ta kĩrĩa ta Oscar. Nĩ ũndũ wa cukuru.
Mazee nyumbani ni wapi?
Hapa tu Riverbank, karibu na Riverbank.
Wapi? Mm.
Hapa karibu na kanisa ya Faith. Naona ile kanisa kubwa ya Faith, ukienda hivyo Ragati hapo tu nimekaa huko.
Mm. Mm.
You see,
Ah.
hii ni time moja mnahitaji as a family mkae chini na mumuite Mungu kwa bidii sana.
Yeah. Eh.
After all what you've gone through, but now mkianza mzozano,
Lakini unajua labda mtu anaona ni kama sasa kama unapata tu watoto wakienda, unajua pia anaweza kuwa amechoka na anatoa hasira na wewe. So sasa utafanya nini?
Kitu mnahitaji mumuite Mungu.
Collins? Collins.
Yes.
Collins?
Eh,
Unaweza ni mute. Wairimu ameshuka ama ako bado kwa hii live?
I think ameshuka.
Sawa. Huyo DCI amesema Wairimu ampigie saa hii. Amenipigia tena akasema huyo msichana apige tena saa, ampigie saa hizi.
Neli, si umeambiwa Neli? Si umeambiwa utumie mama wa elimu hiyo namba na Faith.
Namba yake ni gani? Sioni tafadhali.
Si namba mamake iko hapa imepiniwa.
07
Hii
Mary, ni DCI ama ni OCS?
OCS wa hiyo case.
07 12 89
Yes.
07 12 89
Yes.
6801.
Okay. Wacha nimtumie.
Wah, guys, tung'ang'ane tu, tung'ang'ane tu juu sasa tushajipata hapa. Tuokolee hawa.
Okay, Ifa ameanguka lakini wacha wanunue bado sarudi. Ni bado zimeisha, lakini mama ameniambia atapiga hiyo simu. Wanangoja kwa wasikie venye polisi wanasema. Pana, siku zima ni bado zimeisha, lakini anaweka.
Guys, tunangoja tuone venye hii maneno inaendelea. Roda ako wapi? Roda ako wapi? Roda uko hapa? Roda, wewe ndio unajifanya kimenyi, si ndio? Wewe, TikTok inaweza kuja ichote boma yenyu ustuke. Wewe usiwe cheza na power of online bana. Usiwe cheza na power of online people. Hao wanaweza kuja wachote boma yenyu mstuke, muende wekwe kwa jela. They can gang against you. Uko hapo ati bado unakaa hapo ati Ati uko na sauti, unajua bwana yako ndugu yako ako kwa makosa. Wacha waandikiwe kila kitu. Akona Swedo. We are waiting for nini? We are waiting for the mother tusikie wanasema aje. Lakini guys, asanteni mazi, tumeokolea big time. Tumeokolea big time. Unajua uchungu wa mzazi, uchungu wa mama ajuae ni mzazi. So ukiona mama ameamuka, that is what women go through. Ukiona mama ameamuka hiyo time kuendea mtoto wake, ujue ni kitu hata yeye anajua enyewe amekuwa amepitia. Sawa sawa. So uchungu wa mzazi ajuae ni mwana. Ama uchungu ya mwana ajuae ni mzazi. The pain of a child, it is the mother that knows. Mama akiamka kwa kijiji saa 8 usiku, inamaanisha anaelewa kabisa, ako na imani na mtoto wake. Alafu unapata mtoto ni mvuta bangi, ati mapenzi kilio. Unafika kwanza unapiga ngumi moja safi. Unafika kwanza unapiga ngumi tu kwanza ya mashavu ili amke. Wewe unachezanga bwana. Long live Dinyi.
Namba ya madhe watu watume fare.
Guys, namba ya ilikuwa 07, mko nayo hapo 0712 0712 89 68 01 12 89 07 12 8. Kila mtu andike namba, everybody andike hii namba. Hebu nipigie nimuulize wameamuaje. Kila mtu andike hiyo namba.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Ati Collo, pigia boss wangu umwambie na handle kitu ya maana, kesho nitaingia job late.
Hello?
Mmefika wapi?
Sisi tuko hapa kwa polisi. Tumeandikia statement, tumeambia tugoje.
Oh, mmeongea na mmetumia namba ya OCS, mmeongea na yeye?
Ameambia atapigia Wairimu, atampigia Wairimu.
Okay. Ah, si tuko hapa bado tunangoja tu alafu mkuje mtuambie vile tunafanya.
Sasa.
Aya, tuko na Suwedo hapa. Tuko hapa na Suwedo. Huyu jamaa anaitwa nani? Ibrahim. Sisi tutatoa bibi kwa mdomo yako ushangae. Cheza na sisi bwana. Ukijifanya kiburi TikTok tunaweza kuonyesha miujiza. The power of people is very important. And it is very powerful. The power of TikTok is very strong. Abdallah, hatuja tuko tu hapa, hatujalala, tunangoja kesi nyingine ya maana sana, tuone kama jamaa anaendewa saa hii ama aingie kwa majani. Tastuka. Na hiyo kiburi ulikuwa nayo unaweza toroka nyumba yako. Unajua askari akikuja anavunja mlango. Ninyi mnachezanga bwana. You Mosquito kuna base. Yaani mnasikia mosquito lakini iPhone naye ni tricky. iPhone collects very minimal voices and sounds. Guys, mtumieni pesa tafadhali. Hiyo mbu itakuuma. Hata nimesikia mkisoma hapo nina nini hapa. Ndio nimeona hapa kumbe yenyewe. Ni venye hiyo simu mwenyewe inakuanga na very clear whatever. Sauti inachukua vitu kidogo mpaka umbu ikilia. Guys, hamwezi ni gift. Mtu akitumia lion mtasota.
Tena alitoka ni bibi yake wakapoteleana na akapotea kama almost 2 weeks. Nikakuja kupatikana.
Ni the same same case ya huyu.
So huyu ndio mama hiyo mtoto. So amekuwa na issues na bwana yake. So bwana anasema bwana yake alimpiga leo mchana mchana, alafu ana shida akimtishia nini nini nini, so they have some medical issues.
Huyu mama ndio ile, si mimi ndio nilienda kutoa huyo mtoto kwa maji.
Mama Grace.
Ndio huyo akaja. Sasa huyu ndio mama hiyo mtoto.
Hata najua bwana yake. Si bwana yake ni jamaa mwembamba mrefu kiasi. Anakaa kama rasta rasta kidogo. Sasa wewe unapigia mtu simu mwenye ako Nairobi ndiye anipigie.
Mi nilikuwa live, mi
Ukinipigia simu unaanza kuniuliza niko wapi. You see, this is doing
sikuwa najua nilikuwa naongea na nani, sorry.
No, alikuwa live ndio sababu
the
Nimekuwa live nikatumiwa namba, so I
alikuwa live anaongea na some other people.
But you see now ukianza kuniuliza niko wapi, kusema ukweli.
was not sure. Si nimesema pole, I'm sorry. Ni vile nilikuwa nashindwa nitaanzia wapi, but sikuwa najua ni wewe. Unajua ningekuwa nisha familiarize na wewe.
Unajua madam, wewe ukiwa na shida na upige simu uanze kuuliza mtu, hata hujajiintroduce useme mimi ni fulani, unaanza kuniuliza niko wapi, na saa hii ni usiku, eh?
Hujui kama ni wakora.
So hata saa hii najua unanirecord, which is wrong.
Ain't recording. Mimi niko tu live, nimekuwa tu live. Nimekuwa kwa hii live tangu I think from around 8 in.
Nime mute so that they can have a private conversation. So the only issue is, as a police station.
Collins, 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 makosa yangu iko wapi? Nimetafuta namba ya huo OCS, nimepata, nikapigia huyo mama.
And listen, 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 listen. The only issue is the officer feels like wameruka kwa protocol. You know, the OCS obvious atauliza kama uko kwa station hivyo tu. Okay, but I understand him. Me understand the
Kuru, unasikia sisi anasema anapigiwa simu kutoka Nairobi. Anaulizwa wako wapi.
obviously, unajua amepata call kutoka kwa mkubwa. So obvious.
Yes, sijakataa Collins, nimepigia.
Hiyo ni OCS ama ni askari?
No, nimepigia, nimepata namba ya OCS DCI.
No.
Mimi namuelewa. So unaona hata hiyo part nilikuwa nimenyamaza because I knew most of these officers hawafurahiangi.
Kenya tunataka waendee mtoto saa hii.
Haya.
Na sasa Collins, sijasaidia ama nimesaidia?
Umesaidia, umefanya kazi nzuri sana.
Umesaidia Nelly, what is it? Are you trying to prove a point or what?
No, I'm not trying to prove a point.
Umesaidia.
I'm just telling your people.
Me understand you. You've helped. Number two, I also understand the officer. From his point of view, I understand. Okay? Nelly, asante sana umesaidia.
Asante Collins, nimeshukuru sana.
Hawa watu wote wajalala. Wewe unasema watu wajalala. Let me show you something. But ni connect live vingine hapa kuna viewers ngapi? Ebona hii live. Wewe unauliza watu 1000 hawajalala. Ebona watu wa live. Ebona watu wa live. Wewe unasema watu 1000 hawajalala. Ebona watu wa live. And who is this? Automatically ni nani? Right? Si mnajua ni nani? Si mnajua ni nani? Huyu mtu anakuanga na 347,000 viewers. Siku alikuwa na game na TikTok King, alikuwa na 347,000 viewers. Ai, kwani hao wanatoka wapi? Mimi naonanga hizi vitu ni AI. Naonanga hizi vitu ni AI. Unaona hizi viewers ni AI. Juu ile siku alikuwa na 347,000 viewers saa 7 usiku. Kwani hao hawana maisha? Ama kwani Nigeria wananunuanga bot viewers? Oh. Kuna bot viewers. So kuna bots wanaekangwa tu hapa wana view tu. Na Nigeria wako supportive, uongo bana. Nani atakaa hapa? Kwani what is the content of this guy at this time so that he can? Hebu angalia ni saa ngapi? Wewe unaangalia saa ngapi kweli?
We're not made.
Huh? Anyway, wacha tuendelee na kitu ya maana. I was just giving you something that sijaielewa hii TikTok, okay? Wairimu, unmute kama unanisikia. Unmute, unmute uweze kusaidiana. Ati huko ni asubuhi, wewe ni mjinga ni. Nigeria ni asubuhi. Ai, Wairimu. I don't know. Wewe ni mmoja wa robot. Ah. Sasa mimi nimefanya nini tena? Arimu, anaitwa Arimu ni nani? Wa Munene, yes. Mimi ni munene guys. Mimi ni munene, mniogope. Ogope Wairimu, hebu nimpigie niwaulize dada. Wait, hii guest request yote.
Trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Halo, halo, Jera,
Eh.
Gojeni ifa yako na nani?
halo.
Oh, mko kwa askari bado?
Eh, ako kwa OCS hivi ameingia na OCS.
Okay.
Eh,
Sawa. Oh, ameingia kwa OCS.
eh,
Sawa sawa.
abu aongee tuendee mtoto. Tuone kama tutapatiwa nini gari tuendee mtoto.
Sawa sawa. We insist hapo kwa kuendea mtoto, insist, sawa?
Eh, sisi eh, eh, eh,
Haya. Haya.
Tuma mbeca. Kura watu watume kitu hali ya mafuta.
Guys, mnaweza tumia ile kitu kwa mzazi tafadhali. Comment section, everybody man. Everybody man, everybody.
Collins.
Collins?
Nili.
Yes.
Collins, sina ubaya na watu, sijui kwa nini watu wamenikasirikia, but mimi mwenyewe najua kwa nini nimefanya hivyo.
Aki woi mama, usijali ya woi. Ni venye oh, wewe si celebrity. Sisi tumezoea comments mpaka tuonagi zikiwa mbaya. Pole mama. Umejua guys, I understand.
Niko tu sawa, but unajua Collins, lazima tungesaidia huyu msichana.
Yeah.
We had to help no matter what I had to do or anyone else had to do, we had to help. Si ndio? So mimi mwenyewe nimetumia mama ya huyo msichana credit, so tusaidieni huyu mama tafadhali. She is not in a good space and I hope tunaweza msaidia.
Asante.
Yeah, asante.
Thanks Neri. Neri usijali, sisi tuna understand. Asante kwa kusimama na Eva. Mwenyezi Mungu akubariki. Saa hii wanaongea na OCS na najua mambo yote itakuwa sawa. Mama anasema amereceive kitu, amereceive kama adhao hivi, kindly tumsaidie ndio at least wakifanya nini waende huo mtoto, hawatoki hapo bila mtoto. Hiyo nayo namwashua. Hiyo hawezi kubali.
Na mimi nakwambia Faith, asipoitikia na napigia the next person in command.
Yes.
Napigia the next. Huyo mtoto anatoka hapo.
Sawa. Watafanya nini? Imefika dhao.
Anatoka, huyo mtoto anatoka hapo this night.
Mimi nini, wacheni kubeba Neri vibaya. Neri ako sawa, si kama Collins. Mjue watu wote si watu wenye wamezoea TikTok. So wachaneni na yeye, ako sawa, amesaidia na najua kila kitu itakuwa sawa. We have been going through a lot juu ya Eva for the last one month, so hatuwezi taka kuona vitu zingine. Ni huyo mwenye anauliza kama mtoto alidraw ni yule mwenye alitolewa Karatina Ragati River, ni huyo. Huyu ndiye mama yake, anaitwa Wairimu.
So Fei, hawa watu nawajua.
This is my family.
Uh-huh. Oh.
Faith, hebu nikuulize kitu. Hii kesi iko na nani? Iko kwa police station gani? That's another way.
Huko Karatina, huko tu wako.
Okay, so
Umesikia OCS akisema anamjua na anajua mpaka nini.
si tufanyaje tu, wacha kwanza tumalize hii step then tuende hiyo step ingine, cause I know who can help as well.
Thank you.
Okay.
Kwa hivyo Fei unaweza ongea na hii kasichana.
Yeah, namuunderstand, namuelewa, ndio maana umeona nimeongea na nikampigia mamake juo. Nani Eva hawezi jiongelelea saa hii, ni kama kako na depression kind of. So ndio maana unasikia kakiongea tu, kanaongea tu hivi hivi, si kupenda kwake. You can imagine
Kuna vile mko related ah?
at a span of nini, huyo mtoto mwingine alikuwa amekufa 2 years ago, then this year mwingine amekufa. We, hata wewe unaweza jiuliza maswali ushindwe what's up.
Huyo mwingine alipass nini kugonjeka kama ilikuwa ni
Yeah, alikuwa hosi.
kama mko related na hii kasichana kaita ukaongeleshe tu.
I will. She's my niece. I will.
Ndio hapa iko shida tu. Ni ile tu.
Faith, is there a way hii case inaweza kuwa transferred from hii kesi inasikizwa Nyeri ama inasikizwa Karatina? Nataka kuweigh my options.
Iko Karatina but si tufanye aje Neri?
Yes.
Kama tumalizane na hii leo then niulize Eva waliongea aje hiyo story ingine, ndio sasa kutoka hapo tujue what we are going to do.
Yes. Yes.
Kuna msichana anaitwa Westangu. Westangu ukienda Facebook utampata ameandika hizo story zote. Hata juzi alikuwa amesema bado tunafuata.
Okay.
Yeah.
Pia na pia wacha niseme tu it's good for people to know that depression iko and At the end of the day, it's good to seek help.
Yeah.
Haimaanishi mtu akiseek help that kuna shida. No, it's okay to seek help. And mimi mwenyewe, if she was to be in Nairobi, I wouldn't mind taking her to see a psychologist or a psychiatrist. I wouldn't mind. But then wacha tu tuende mdogo mdogo and then we'll see penye kila mtu ataweza kusaidia. Na sitachoka kusaidia nyinyi wenye mnaona kama like najiforce. No, I'm just doing what another sister can do to a girl. So tusaidie, let's help the mother.
No, uko sawa, uko sawa nani, wacha kujisuku. Uko sawa mama, usiwe na wasiwasi. Uko sawa kabisa. Host amechoka. Guys, host amechoka.
Hawezi unmute, wako na nani? We mwenye unasema Wairimu unmute hawezi unmute, ako na OCS na wako peke yao wawili.
Wakati ambaye ananiambia hapa Nairobi. Huyu madam ako Nairobi.
Leo wako Nairobi wote.
Yes. So sasa mimi nikaamua, nimeamka, imebidi niamke nikuje because najua maisha ni mtu muhimu, ni kitu muhimu.
Sasa hiyo hata ndio inapea mtu stress sana juu sahii unakaa hivi unasikia ule aliuliwa, unasikia mwingine alidungwa kisu.
That is why nimeamka nikasema acha nikuje nikuone, nijue hali yako iko namna gani, then from there we can proceed.
So is it necessary niende hospitali sahii ama niende asubuhi?
No, you are not in a bad state. Unaweza enda hospitali in the morning.
In the morning? Sawa basi.
Yes.
Haya.
Otherwise, I'm very sorry for the hiyo maisha mnaishi, na mimi nilikuwa naona kama ni nyinyi ni watu mnapendana sana, vile niliwaona,
Yeah, see,
eh?
it's fine. Ni sawa.
Ye muona
Acha mimi niende sasa, nitaenda tu home, naenda kwa mom. Kesho vile tu umeniambia nikuje
Hata ukitaka mimi nikusindikize mpaka kwa mama yako, I do it right now.
mtoto.
I'm ready to escort you.
on foot.
No, si I have a vehicle.
Oh, oh, ah, ningeshtuka.
There is a police vehicle here.
Yeah, at least, at least
Iko gari ya polisi iko.
We mtoto kubafu.
Nitakupeleka mpaka kwa mama. Ulale, alafu hebu nisaidie namba ya kama hutaki ajue ya kwamba uko hapa.
kesho asubuhi. Oh. Ah, nakupea, anajua, si ati hajui, anajua.
Anajua uko hapa.
Hata anajua.
Anajua uko hapa.
Amekuwa akinifuata hiyo time yote, hata nikikujua na mama alikuwa hapo.
Hebu nisaidie.
Hata 0746.
Usitoke hapo bila kuendewa mtoto.
Lakini Faith, na vile already ni usiku na mtoto amelala, kuna kitu inaweza fanyikia huyo mtoto anatoka kwa baba yake, achukulie tu asubuhi.
Devil is a liar.
Kama anasema anaweza mpeleka na gari mpaka nyumbani, si waende tu mtoto.
Mi kulingana vile nasikia wamejadiliana hapo, mtoto nikaa imeshindikana.
Mimi ni OCS wa Karatina.
Aende hospitali kesho morning.
Tumemaliza.
Aha.
Nikaambiwa Muraya nĩathire, mũndũ wa nduthi nĩathire, no athiage tuone no tũtwarwo na ngari ya borithi kana tũthiĩ na mũciĩ nginya mũciĩ mũrĩa athiage. Aca Oscar no kĩroko no mũhaka tũthiĩ na mũndũ wa rĩrĩ wa ciana nĩguo nderwo.
We mwagithira mutige kuinũka na mundu wa nduthi, mũgũthiĩ na mundu wa nduthi nawe kuinuka.
Rũciũ. Hello. Yes. Nisiende na wa polisi na gari ya polisi.
Ti mtu wa nduthi alikuja juu ya hiyo kazi.
Sawa. Ah, mam, ndagathiĩ.
Mumeambiwa aje?
Tumeambiwa first niende hospitali, sijui ni examiniwe juu ya kuchapwa, nipewe sijui P3 ndo nipeane sijui hiyo assault case. Then mtoto ningoje kesho asubuhi nipewe mtu agenda.
Sawa.
That's it. So until tomorrow sina anything, but nimeacha wakiongea na yeye, amempigia simu, I don't know what they are talking about. But the OCS feels like I need to talk with my husband, sijui tusikizane and stuff. Mimi nikamwambia naenda home kwa mama yangu.
Naye kwani utaforciwa hii ndoo mpaka na askari na wewe. Si umeamua ni kutoka uende ukae kwa mamako.
Exactly. Si hata mimi ndo ninashindwa kwani nikamotea ama ni nini?
Ama huyu mtu analipa mpaka OCS.
I don't know. Literally I don't. Hata mimi nimefika ile point ya like sasa sijui hata mimi what's happening.
Na ukitoka hapo uende kwa brother yako huyo mwenye tunaambiwa na mamako. Na usikie mzazi wa elimu huko kwa. Kama usikie mama yako.
Nasikiza na mi nitakuwa all through. Mi hapana, mi nayo hiyo kurudi nao mi nimekataa, siwezi fika hapa.
Kwa hivyo sikiza mama yako. Sikiza mama yako.
Nasikiza. Ila Muraya tuthie sisi sasa tuende home saa hii. Mi hata nahurumia mam saa hii ni 2:32.
Ndio nakwambia kwanza usikize mama yako. Vile anakuambia. Wacha kuwa kichwa gumu. Hii dunia iko na vichwa gumu mingi. Hmm? Uende uongee na wazazi. Mtu anaenda unafungukia mzazi unamwambia iko hivi na hivi na hivi pole pole. Hmm? Kama ni kuona brother yako uende na brother yako kwa brother yako kidogo muogongee huko.
Ah, sawa. So okay. Sawa.
Na si lazima hata uende mtoto. Ukiona nakusumbua sana mwachie mtoto. Tafuta kazi ufanye wa elimu. You are still young. 30 years.
Hapo kwa kazi napo. Sawa. Tutajua vile tutafanya.
Kila tafuta kazi unafanya.
Tutaongea na Faith, tutapanga hiyo maneno.
Ama unataka kazi imefanya nini tena? Si nimesikia hapo kwa kazi tena.
Ah, kwa kazi ni vile saa hii unajua mimi nilikuwa housewife, so like saa hii sijui naanzia wapi.
Sasa house wacha kukaa kwa nyumba. Kwani wanawake wenye wanakaa housewife wakifukuzwa si wanafuta wanatafuta kazi na wanafanya.
Unafanya nicheke. Unajua nimelia mpaka sina machozi, hata nikicheka naona kama nakosea. So
So mtu akiwa housewife afanyagi anything akitoka kwa bwana.
hapana, si hivyo, ni vile hii kitu imenipata like.
Na uache kuangalia hiyo mali unaangalia. Wacha kuangalia hiyo nyumba ati ya mawe, unashindwa utaenda wapi? Ukiwacha nyumba ya mawe mwingine atakuja huko. Eh? Watu wako hapa wengi wameacha manyumba za mamae za magorofa na magari.
Sawa. Sawa. So asanteni sana kwa hii support yenu yenye mmenifanyia. Kesho nitawaambia.
Ni mtoto mgani nasikia usiweza alikuwa anasema alidungwa ama nini?
Ati?
Ni kitu gani usiweza alikuwa anasema sijui mtu alidungwa ama nini alikuwa anasema?
Sijasikia vizuri? Ati?
Nasema aje? Naona watu wakisema sijui kuna mtu kuna kitu imesemekana mtoto alidungwa kuna kisu.
Hapana, hiyo sijasikia.
Mtu nimeona ameuliza hapa nikashindwa.
Ni vile nilikuwa naambiwa kuna watu siku hizi wanadungwa na visu, wengine wanarushwa kwa ghorofa. Sasa nilikuwa naulizwa kwani nitangoja mpaka nifike hapa.
Na sasa si ndio wewe unagojea, kwani unagojea nini ingine? Eh?
Na kuna ripoti nataka kutuma, so wewe tulia, wewe lala, tutaongea.
Sikia kenye unaambiwa. Unasikia hata kama usiwezi hata askari huko wanawajua. Unajulikana, bwanako anajulikana. Akikataa na mtoto wa elimu, muachie mtoto. Hata sisi tumeacha mabigi mama na huko wako na watoto wetu, hatushughuliki. Eh?
Sawa sawa, nimesikia.
So sikia kenye unaambiwa.
Sawa.
Wairimu, huyo mtoto wako mkubwa ni hau?
Ako 9 years.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.